Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mrembo mwanadada Wema Sepetu siku ya leo amezungumza maneno machungu sana kutoka moyoni mwake. Alikuwa ana interview na mwandishi wa habari na nitakwenda kukuwekea hiyo video ili mradi uweze kumsikiliza kitu gani ambacho alikuwa akikizungumza. Jambo la msingi ambalo Wema Sepetu alikuwa akilielezea kuhusiana na safari yake ya kutafuta mtoto, ilikuwa ni safari ngumu sana, lakini anakuambia alishatumia mitishamba mpaka ilifikia hatua daktari akamwambia hii mitishamba tofauti tofauti ambayo unatumia huenda ikakuletea shida nyingine ya uzazi kwa sababu unatumia mitishamba bila utaalamu wa daktari, jambo ambalo litakusababisha utaenda kutafuta tatizo lingine likapelekea shida tena katika kizazi chako. Wema Sepetu anakuambia kila mtu alikuwa akija tu akimwambia dawa hii ukitumia utakaa vizuri, anatumia. Akimwambia dawa hii ukinywa utapata mtoto, yeye anatumia tu kwa sababu ameshaona umri wake unasogea alafu hapati mtoto. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Wema Sepetu ujauzito wake unaendelea vizuri na ana matumaini makubwa katika ujauzito wa sasa hivi kwa sababu ni ujauzito ambao hatujaona kashikashi zozote. Lakini pia Wema Sepetu tunamuona anaendelea vizuri na ataenda kujifungua, na mume wake Whozu hana wasiwasi huo, anajua kabisa mwanamke wake atajifungua salama, mwanamke wake atakaa vizuri. Na Wema Sepetu kwa mara ya kwanza mwaka huu 2026 Mwenyezi Mungu akimjalia anaenda kupakata mtoto wake kwa mara ya kwanza. Ngoja nikuonyeshe hii video ili mradi tu uweze kumsikia Wema Sepetu namna ambavyo alikuwa akizungumza kwa uchungu mkubwa, ni safari gani ngumu ambayo aliweza kuipitia kipindi ambacho anatafuta mtoto.
Mitishamba nimekunywa sana. Nimeshakunywa sana dawa za Kimasai hizi. Yani ilifika point nilikuwa niko very desperate. Such a way kwamba mtu akiniambia tu kunywa hii nakunywa. Kunywa hii nakunywa.
Unaamini?
Yani nilikuwa niko hivyo. Yani ukiniletea chochote, yani wewe niambie tu koroga, changanya, kunywa, mimi nimo.
Ukiambiwa kwamba
Kwa hiyo nikawa niko too desperate in a sense that nahisi pia hata nikaongezea matatizo ambayo nilikuwa niko nayo.
Hatari sana.
Kwa sababu one of the reasons ambazo doctor aliniambia, akaniambia kwamba unahangaika sana, unakunywa kunywa madawa ya aina tofauti tofauti, so unajikuta hutibu tatizo, unaliongezea,
Unazidi kuchanganya hata hiyo system yenyewe.
Exactly.
Wema Sepetu ameweza kuelezea vizuri kabisa kitu gani ambacho aliweza kukipitia. Ametumia mitishamba sana, ametumia dawa za Kimasai sana. Nafikiri sisi kama mashabiki zake tunaweza tukamwambia tu Wema Sepetu, wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Ametumia hivyo vitu sana, lakini hakuna matokeo ambayo aliweza kuyaona. Lakini alipoamua kuachana nayo, alipoamua kupotezea moja kwa moja, Mwenyezi Mungu akasema hapa hapa ndipo naweza kumfanyia jambo Wema Sepetu. Na kweli Wema Sepetu ni mjamzito, na sasa hivi tunaendelea kusubiri tuangalie namna ambavyo mambo yanaendelea, kwa sababu ujauzito wake hauna shida yoyote. Na sasa hivi jambo la kushukuru ni kwamba hakuna ile bed rest kama ambavyo zamani ilikuwa inamsumbua. Yani kiufupi Wema Sepetu amebeba ujauzito kama kawaida na analea mimba yake kama kawaida kama wanawake wengine. Sisi kama mashabiki wa Wema Sepetu tuendelee kumwombea heri Wema Sepetu, tuendelee kumsaidia, kumpelekea dua zake kwa Mwenyezi Mungu, ili mradi tu yule mtoto asizaliwe na changamoto yoyote, azaliwe salama, aje duniani, Wema Sepetu amfurahie. Wewe kama mashabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu andikwa neno subscribe.